Ikiwa ni asubuhi nyingine tena njema ambayo Bwana ameifanya, sifa na utukufu ni kwake. Tunamtukuza yeye maana yeye amestahili. Ametulinda usiku mzima, ametutunza, tumeamka tukiwa wazima na hivi sasa tunaendelea na majukumu yetu ya kila siku. Kwa hiyo tunastahili kusema kwamba asante kwake Mungu Baba aliye hai. Nikusalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Shalom wewe ambaye unasikiliza hivi sasa Divine FM 93.3. Nikukaribishe kwenye kipindi cha Kifungua Kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu, ili uweze kupata ufahamu juu ya mambo mengi ambayo yatakusaidia katika maisha, katika familia, kupiga hatua kimaendeleo na mambo mengine ambayo ni ya kiroho. Asubuhi hii leo utakwenda kupata ufahamu kuhusu somo linalosema mashaka na uoga ni adui wa mafanikio yako. Pengine kuna mambo ambayo umekuwa ukiyafanya, pengine unatamani ufikie hatua fulani, pengine unaona mafanikio ya fulani na wewe unatamani uyafikie, lakini kuthubutu imekuwa kwako ni ngumu, kuamua imekuwa ni ngumu. Umekuwa na uoga, umekuwa na mashaka kwamba pengine mimi naweza nikafanya, lakini sidhani kama nitafanikiwa. Yapo mambo mengi ambayo yanaweza yakachangia pia kukufanya wewe usifike kwenye hatua unayotaka kuifika, lakini mashaka na uoga, kuthubutu ni jambo ambalo linakuwa ni gumu kwako. Mtu wa Mungu, shalom.
Shalom, shalom.
Karibu.
Asante. Kwanza ninamshukuru Mungu ambaye ni baba yetu, anayetujali, anayetupenda, ambaye anatulinda usiku na mchana, hajawahi kutuacha wala kutupungukia. Yeye ndiye anayetutegemeza katika kila hitaji, asubuhi, mchana na usiku. Yeye ndiye anayetuinua tunapokuwa tumelala, na ametuamsha tena tukiwa wazima wenye afya njema. Ametupa kibali kisichokuwa cha kawaida na nafasi nyingine ya kutumika pamoja naye. Na kabla ya mambo yote, tunaenda kumshukuru Baba yetu na Mungu wetu. Mungu Baba, katika jina lipitalo majina yote, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa wema wako na uaminifu wako. Wewe ni mwingi wa rehema, mwingi wa huruma na mwingi wa fadhili, na rehema zako hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi na mchana. Na ndio maana hatuangamii kwa sababu ya upendo wako usiokuwa na kikomo, upendo wa agape. Wewe uliyetujalia neema ya kuishi hapa duniani ili tuweze kutumika pamoja na wewe, ili tuweze kukutumikia na pia kukuabudu, kukutukuza katika mambo yote tunayoyafanya. Siku ya leo ni siku mpya tena ambayo umeifanya kwa utukufu wako. Ninazidi kusema asante kwa ajili ya watoto wako ambao wanakwenda kujifunza somo hili ambalo liko mbele yetu, na Roho Mtakatifu ambaye analeta masomo mbalimbali ili tuweze kupata ufahamu. Ninamshukuru Roho Mtakatifu ambaye atawawezesha watoto wako kuwa na moyo wa usikivu na amani na furaha pale ambapo watajifunza, wajipatie faida na waweze kuthubutu. Baba, ninajiweka wakfu mikononi mwako na pia mtangazaji wa zamu na kamerameni ambaye anatushuti pamoja na msikilizaji wangu popote pale walipo. Bwana, watumie sawasawa na mapenzi yako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninaomba na kushukuru, amina. Siku ya leo tunakwenda kujifunza somo linalosema mashaka na woga ni adui wa mafanikio yako. Kuna msemo wa mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Carl Lewis, alisema usipoweza kujikana na kuthubutu hutoweza kufanya mambo makubwa. Hapo ulipo kuna mambo makubwa unayoweza kuyafanya, isipokuwa umezingirwa na hali ya mashaka na woga ambavyo vimekuwa adui wa mafanikio yako. Watu wengi wana vipaji, wana talanta, wana talent, lakini wanashindwa namna ya kuweza kuzitumia ili waweze kufikia kwenye mafanikio ambayo Mungu aliyakusudia waweze kuwa nayo. Watu wengi wanatamani sana kuweza kuwa na maisha yaliyo bora katika maisha yao na kuwa na hali yenye mafanikio na hali njema kiroho pia na hali njema kiuchumi, lakini miongoni mwao basi wanakutana na vikwazo ambavyo vinawatokea kwa sababu ya hali walizonazo za mashaka na woga. Licha ya kile watu ambacho karibu wote wanatamani kuwa nacho au walichonacho ndugu zao au wao au marafiki zao, na wanakutana changamoto nyingine ambazo zinaitwa mashaka na woga. Mashaka na woga ni adui. Kuna kitu kinaitwa mashaka. Mashaka ni kutokuwa na imani juu ya jambo lolote. Kwanza ni mtu unayesitasita. Woga ni ile hali inayozalishwa na mashaka. Baada ya kudoubt, yani unapofikia hatua ya kutokuamini kile ambacho unaweza kukifanya, basi unaanza kuingiliwa na woga. Woga ni fear. Kuna doubt na fear. Vitu hivi kinachozaa kingine ni mashaka. Mashaka inazaa woga na matokeo yake yanageuka kuwa ni adui au inageuka kuwa adui. Woga ni ile hali ya kusitasita, kutoweza kuthubutu kufanya jambo ambalo unaliweza wewe. Na kuna mambo ambayo unayaweza na unayaweka mashaka, unayawekea mashaka, na pia matokeo yanayotarajiwa yanaweza yasionekane au yasitokee kwa sababu ya ile hali ya woga na mashaka. Mara zote mambo haya huambatana na neno sidhani. Kuna watu wanapenda kusema sidhani, labda, siwezi, sijui, nitajaribu, nita, nita. Ukiona mtu ana ahadi ya nita, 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 ujue huyu mtu amejawa na mashaka, amejawa na woga. Woga ni sumu, mashaka ni sumu au silaha anayoitumia adui ili kuweza kusababisha mafanikio yako uliyoyatarajia kutimia. Kwa hiyo neno sidhani maana yake ni mashaka. Neno siwezi maana yake ni woga. Kuna mama siwezi wengi, kuna wakina sidhani wengi, kuna wakina sijui ni wengi, na kuna walabda ni wengi, wa baba wanaume. Na wengine wanasema nitajaribu. Hutakiwi kusema nitajaribu, ni kuthubutu, ni kujikana na kuthubutu kufanya yale ambayo unaona wewe huyawezi, hudhani kwamba ungeweza, hujui kuyafanya, labda unatarajia mtu mwingine akusaidie au kujaribu badala ya kusema nitafanya. Ni muhimu sana mwana wa Mungu, ili usiingiliwe na adui huyu mashaka na woga, usizungumze maneno sidhani, siwezi, labda, sijui, nitajaribu. Sema nitafanya. Wote tumeumbwa katika hali ya uthubutu. Wote tumeumbwa katika hali ya kujikana. Ni lazima ujikane, uthubutu kufanya jambo ambalo ulikuwa uliwezi, hulijui na usingetarajia kulifanya, lakini unafanya kwa ajili ya maendeleo yako. Kibiblia ni mambo ambayo ni kukosa ubayana wa lile jambo au ile hali ya kuweza kutarajia jambo ambalo lingetokea kwenye maisha yako au mambo yasiyoonekana kwenye maisha yako. Na ukienda kwenye Biblia utaona mtu ambaye ana imani ni lazima atakwama au atakuwa na mkwamo juu ya kile ambacho anakitegemea kukifanya. Na kitendo hiki kinamfanya mtu aweze kushindwa, lakini Mungu mwenyewe alimfanya mwanadamu aweze kuishi maisha yatakayomfanya aweze kufanikiwa kwenye maisha yake. Mungu asiwe na furaha, kwa sababu haiwezekani kumpendeza Mungu pasipokuwa na imani. Kwa hiyo tunamfanya Mungu akose furaha kwa sababu ya sisi kuwajawa na mashaka au woga. Tukiangalia Biblia inazungumzia pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Mungu anataka watu waamini kwamba wanaweza, na ndio maana Mungu alivyomuumba mtu, alimuumba akiwa na rasilimali zote, akamwekea viungo vyote, akamwekea nguvu, yani baraka, na alipombariki ile nguvu ya baraka inatoa mwelekeo wa yale ambayo hayaoni au anayoyatarajia au anatarajia kuyafanya kwenye maisha yake. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 38 na 39, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, Naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Mstari wa 39, lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao, bali na kupotea, bali walio miongoni walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Kwa hiyo Mungu anataka kuwaona watu ambao wana imani, wanaishi kwa imani, hawana roho za kusitasita. Mungu anakosa furaha na wewe kwa sababu ya kusitasita. Watu wengi wanahubiriwa, wanafundishwa, wanahimizwa, wanainuliwa kwa ajili ya kutenda kazi ya Mungu, kutenda mambo yao, kutenda kazi zao, kufanya shughuli mbalimbali za kipato. Wanatarajia labda kuna misaada mbalimbali wangeweza kuipokea. Haleluya. Lakini unakuta mtu amejawa mashaka. Uoga ni kitendo cha kupungukiwa na imani na kuingiwa na mashaka na wasiwasi. Unaona, jambo hili linaweza likazaa wasiwasi, likazaa mashaka. Na hatupaswi kupata wasiwasi, kupata mashaka, kupata woga. Katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6 anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Nani? Mungu apendezwi na watu wasiokuwa na imani. Tunahitaji kuwa na imani siku zote za maisha yetu. Unapoamka, amini kwamba Mungu amekupa nafasi, na hiyo nafasi lazima uitumie vizuri. Unapoamka, amini kwamba unazo nguvu. Nguvu hiyo ni baraka ambayo inaweza kutengeneza fursa mbalimbali kwenye maisha yako. Katika kitabu cha Marko sura ya 4 mstari wa 40 akawaambia, mbona mna mashaka? Mbona waoga? Hamna imani bado? Watu wengi wana mashaka, watu wengi ni waoga na bado hawajawa na imani, pamoja na kufundishwa, pamoja na kufunga na kuomba, pamoja na kupewa ushauri mbalimbali na watumishi wa Mungu, pamoja na vigezo vilivyopo vinavyowawezesha kuona fursa mbalimbali katika maisha yao, bado wamejawa na woga, bado hawana imani. Nataka nikuambie mwana wa Mungu, pengine wewe uoni kwamba una mtaji hapo, uoni kwamba una kazi hapo, uoni kwamba una nguvu hapo. Nataka nikwambie, Mungu hazuiwe na mazingira yoyote tatanishi au mazingira yasiyo rafiki kwenye chochote kile unachokifanya. Unahitaji kuwa na imani kupitia neno la Mungu, maana neno la Mungu linasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo, na pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, na walio na imani ndio wanaotembea nao na ndio wanaomfanya Mungu abadilike, aweze kuwa static, aweze kufanya au kutenda kwa sababu ya wale wenye imani. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 17 hadi 23.
Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 20. Tena Bwana Mungu wako atampeleka mavu kati yao, hata wao watakaosalia hao wajifichao waangamie mbele zako. Usiingiwe na kicho kwa sababu yao, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu katikati yako, Mungu mkuu mwenye utisho. Naye Bwana Mungu wako atayatupia nje mataifa yale mbele yako kidogo kidogo. Haikupasi kuwaangamiza kwa mara moja, wasije wakaongezeka kwako wanyama wa mwitu. Ila Bwana Mungu wako atawatoa mbele yako, atawatia mashaka mashaka makuu, hata waishi kuangamizwa.
Haleluya. Tunaona Mungu anasema na Musa. Anasema, nawe kama utasema, ukisema moyoni mwako, mataifa haya ni mengi kunipita mimi, nitawatoaje katika miliki yao? Usiwaogope, pamoja na wingi wa maadui waliokuzunguka, pamoja na watu na mazingira yaliyotatanishi yasiyokuwa rafiki. Mungu anasema usiwaogope. Kumbuka sana Mungu Bwana Mungu wako alivyomfanya Farao akamtoa katika nchi ile na kumwangamiza katika bahari ya Shamu. Vivyo hivyo ndivyo atakavyowatenda maadui zako. Anasema uyakumbuke hayo majaribu makuu uliyoyaona kwa macho yako. Kama Mungu aliweza kukuokoa na ajali iliyotaka kuua maisha yako, kama Mungu alikuokoa wakati ukijifungua, na wewe mtoto uliyezaliwa na mama huyu ambaye alipona kwenye kisu cha operation, Na wewe hukufia tumboni mwa mama yako au kufia kwenye mapaja ya mama yako wakati unazaliwa. Kwa nini unaogopa leo mazingira? Wewe unajuaje kwamba ulitoka tokaje mpaka ukaokoka, ukapona, ukazaliwa? Lakini leo ukizuka upepo au dhoruba ndogo au changamoto ndogo au majaribu madogo, unaanza kuogopa. Mungu yuko pamoja nawe. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 15 hadi 16.
Wafalme wa Pili sura ya 6. Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao.
Akawaambia baada ya kuona mashaka au woga kwa sababu ya wale waliokuwa wamemzunguka. Pengine umejawa na mashaka leo kwa sababu ya yale yanayokuzunguka, mazingira yale ambayo umekutana nayo ambayo sio rafiki, juu ya yale unayoyaendea kuyafanya. Na tunaona walipoondoka nje, kumbe pana jeshi la watu, pana farasi na magari, wameuzingira mji ule. Mtumishi akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Angalia mwenye imani Elisha anasema, akamwambia usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wao wale walio pamoja nao. Unajua Mungu ana jeshi kubwa sana la malaika wanaokuzunguka asubuhi, mchana na jioni. Sababu ya kutokuogopa ni kubwa sana kuliko kile kinachokuogopesha. Wewe unaogopa kwa sababu unaona una mtaji, mazingira magumu. Kuna mtu alikuwa anaambiwa hivi, unaweza ukafanya biashara pamoja na kazi unayoifanya. Akamwambia yule aliyekuwa anamshauri, kwani nitafanyia wapi biashara? Hivi nikuulize, wanaofanya biashara wanafanyia wapi? Nenda kama wengine wanavyoenda, wengine wanafanyia wapi? Kwa hiyo unatakiwa uwe na uthubutu, ujikane uthubutu, usianze kuangalia mazingira sio rafiki. Watu wengi wana wa Mungu tunajua kuongea sana, lakini vile vitendo vyetu na imani yetu inakuwa imekufa. Tunajua kusema nita, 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 nita. Mwishowe wanazeeka na yale maono yao walionayo, ule uwezo wao walionao hautumiki mpaka wanakufa. Kwa hiyo Mungu anakuwa upande wako 100%, lakini unashindwa kumtumia. Mungu anapokuwa 100%, maana yake hutakuwa na sababu za kukuogopesha na wala hutaziona sababu za kukuogopesha. Lakini ukimfanya Mungu asiwe upande wako, utakuwa na 0% za kukufanya wewe uogope na kutomuona Mungu akitenda kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuna sababu kubwa za kushinda 100% pale unapoamini kwamba Mungu yuko upande wangu. Tunaona wana wa Israeli hao hao kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 13 mstari wa 30 na 33.
Hesabu sura ya 13 mstari wa 30, neno linasema, Kalebu akawauliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi iliyowala watu wanayoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi.
Haleluya. Ni kweli sababu za kuogopesha na ni uhalisia wa kile kilichowaogopesha, ule muonekano wa adui zao walivyokuwa. Maadui zao muonekano wao ulikuwa unatisha, ni kweli, na ilikuwa ni sababu kubwa sana ya kuwafanya waogope. Ila ule uzoefu wao Waliomuona Mungu akitenda mambo makubwa juu ya maisha yao. Kwanza, kuvushwa bahari ya Shamu. Pili, kumuulia mbali na kumteketeza na kumwangamiza Farao na majeshi yake na wapanda farasi na magari yao, kuwapa maji kutoka kwenye mwamba, kuwalisha mana jangwani. Ilikuwa ni sababu ya uzoefu wa kumwamini Mungu juu ya yale aliyoyatenda. Na sababu kubwa ya kuwafanya waogope ni ule muonekano wa wale wana wa manafili. Japo kuogopa kwao au kuogopa wale wengine waliokuwa wakiosababisha waogope au wajione kama mapanzi, ndivyo walivyokuwa wakiona. Maana yake jinsi unavyoona nafsini mwako ndivyo ulivyo. Wao walianza kujiona wadhalili, walijiona hawawezi, walijiona kama mapanzi kwa sababu ya muonekano wa adui zao. Pengine na wewe sababu zipo zinazokufanya uogope na unajiona wewe ni dhalili, uwezi, wewe ni panzi. Unaona mtu anajifananisha na panzi, mashaka yanayotia woga na woga unaosababisha wasiwasi, hata wasijaribu kujikana na kuthubutu. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Wewe unajionaje? Unaweza? Je, unaweza kuthubutu kuyaendea mambo makubwa ukayafanya? Uonaji wa Mungu uko tofauti na uonaji wa mwanadamu. Wanadamu wengi wanajiona dhalili, wanajiona ni mapanzi kama walivyojiona wana wa Israeli. Yeye anawatazama kama mashujaa, haoni matatizo, haoni shida, hawaoni manafili, haoni dharuba, haoni matatizo. Wewe unaona nini kwenye maisha yako? Uonavyo nafsini mwako ndivyo ulivyo. Kama wewe unataka kufanikiwa kwenye maisha yako, muone Mungu kwanza yuko upande wako. Na pia usione matatizo wala usione muonekano wa maadui zako au mazingira tatanishi yasiyo rafiki kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukijiona kama mpanzi, Mungu hatatenda. Ndio maana nimesema Mungu yeye yuko flexible. Ana flexibility. Yaani anaendeshwa na ile imani iliyoko ndani yako. Anakuwa static kwa sababu ya ile imani iliyoko ndani mwako. Ndio maana tunamuona Mungu yeye anakutazama wewe kama shujaa. Anakuona wewe unaweza. Twende kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 8.
Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 8, neno linasema, naye akasimama akapiga kelele majeshi ya Israeli, akawaambia, mbona mmetoka kupanga vita? Je, mimi ni Mfilisti na ninyi si watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu akanishukie mimi. Mstari wa 9, kama akiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu. Nami nikimshinda yeye na kumua, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia. Yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipate mtu tupigane. Mstari wa 11, basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti wakafadhaika na kuogopa sana.
Pindi unapoingiwa na woga tu, unamruhusu adui yako kukushinda. Unatoa mwanya adui yako kukushinda, na unatoa mwanya wa kushindwa kwako. Wana wa Mungu, tusiogope lolote. Tusisikilize maneno ya kututia hofu na yanayosababisha mashaka na woga. Mara nyingi tunaweza kufanya mambo makubwa tunapojikana na kuthubutu kuyaendea mambo makubwa au kuyafanya mambo makubwa. Ni vyema ukafahamu ya kuwa hakuna mwoga ambaye aliwahi kushinda vita vyovyote au aliwahi kufanikiwa katika maisha yake. Woga ni dhambi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo, wala waoga nao hawataenda katika ufalme wa uzima wa milele, hawataingia. Tusome kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa 16.
Wafalme wa pili sura ya 20 mstari wa 16, Isaya akamwambia Hezekia, basi lisikie neno la Bwana.
Basi lisikie neno la Bwana. Siku zinakuja, ukiendelea mbele anaambiwa asiogope. Kutoogopa ni silaha kubwa ya ushindi wako. Kuna vita inakuja kwenye maisha yako.
Lakini usiogope kabla haijaja, au usisikie neno la vita likaanza kukuogopesha. Neno usiogope ni neno lenye maana kubwa sana katika maisha ya mtu, na linaelezea undani katika kitabu cha uungu wa Mungu na uungu wa mwanadamu ulioko ndani ya maisha yake yenye kibali mbele za Mungu. Kwa hiyo neno usiogope ni neno la kiungu ambalo liko ndani yako. Kwa ukiliendea hilo neno kwamba sitaogopa, sitaogopa mabaya, sitaogopa chochote kitakachoinuka kwenye maisha yangu. Na popote ulipo, neno hili linatumika uweze kujua ni kinyume chake. Zipo sababu za kuogopa au za kukuogopesha. Usiogope ni kinyume cha sababu za kuogopesha. Kwa hiyo wewe jua kwamba Mungu yuko pamoja nawe katika yale unayoendea. Wako vijana wengi wanapenda kutumia neno la kama kawaida, wanasema kwenye mazungumzo yao usiogope, na matumizi haya sio sahihi katika kuyatamka wanapokuwa na sababu ya kuogopesha. Usiogope mshua, usiogope. Nataka nikwambie ziko sababu za kuogopesha, lakini ziko sababu za kutokuogopa kubwa sana au nyingi sana kuliko zile zinazoogopesha. Na Mungu anaposema neno hili usiogope, maana yake nini? Anamaanisha mambo mengi yaliyomo katika neno hilo. Haina maana kwamba haoni kwamba yapo yanayokuogopesha kwenye maisha yako, la hasha. Ila yeye anaona sababu za kukufanya wewe usiogope ni kubwa sana au ni nyingi sana kuliko zile zinazokufanya uogope. Mungu yuko pamoja nawe nyakati zote. Mungu hajawahi kutuacha wala kutupungukia. Yeye hata ukamilifu wa dahari amesema, sitawaacha wala sitawapungukia kabisa, niko pamoja nanyi hadi ukamilifu wa dahari, utimilifu wa dahari, yaani ukamilifu wake. Anaweza katika mambo yote yanayokusumbua au katika lile jambo linalokusumbua, juu ya mtaji, juu ya uwezeshwaji. Kuna vitu vingi ambavyo unavyo lakini hujui namna ya kuvitumia. Hakuna neno gumu asiloliweza kwa ajili yako. Mimi niliwahi kutoa ushuhuda kwamba nilikuja Kahama sina hata shilingi moja, lakini fedha zote nimezikuta Kahama. Kama unabisha sema ndio, endelea kubisha, lakini mimi nilikuja sina fedha. Wako watu ambao ni mashuhuda, wanajua nilivyokuja. Nilikuwa na suti mbili, suti moja ya rangi ya maziwa na ilikuwa inanipwaya kwa sababu nilikuwa nimekonda konda, na koti moja la mtumba. Na siku ya ufunguzi wa mkutano wangu pale uwanja wa Taifa nilikuwa nimevaa suti hiyo. Nilionekana mtu aliyepwaya pwaya. Watu walioniona aliniona kembamba kadogo, lakini ndani yangu nilikuwa nimejaa ujasiri wa hali ya juu, nilijaa imani. Watu walijaa uwanjani kupita kawaida, na nina picha zote ninazo, matukio yote ninayo ya CDT na uwanja wa Taifa. Kwa hiyo ilionekana imani ilizaa watu, ilileta watu. Unajua, ukiwa na imani inaweza ikakuletea vitu ambavyo huna, inaweza ikaleta fedha. Nilipangisha guest house pale inaitwa Salamandito, iko pale Majengo. Sikuwa na shilingi, niliongea kwa mali kauli, lakini pesa za kulipia guest zote nililipa. Guest yote nzima nina watu wa kufanya kazi. Nataka nikwambie, thubutu, utafanikiwa, utafanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Ni muhimu sana kujua Mungu anaposema usiogope, anajua yuko pamoja na wewe na hakuna jambo gumu ambalo linaweza likakushinda. Mungu ameona na kutazama kuteseka kwako uliko nako katika moyo. Yuko pamoja nawe apate kukusaidia. Usiogope mwana wa Mungu, usione mashaka juu yake. Yeye ni mwaminifu, atatenda kwa sababu wewe una imani naye na pia unaliamini neno lake lililohakikishwa. Hakuna linaloweza kusimama mbele yako likafanikiwa kwa sababu unaye Mungu mwenye nguvu. Tulia tu ili Mungu aweze kutenda, uwezo wake uko ndani yake, na anakuangalia wewe ili uweze kumtazama aweze kutenda. Pia neno hili usiogope linamaanisha ya kwamba ni ile hali ya uhodari na ujasiri wa moyo, ushujaa ulionao ili Mungu aweze kutenda. Ni taarifa njema ambazo zinaweza kukupa ufahamu kuwa neno la usiogope kwako Kama lilivyoandikwa kwenye Biblia, linahesabiwa katika siku 360 za mwaka mzima. Leo Mungu ameamka amekuambia usiogope. Kesho yako anakuambia usiogope. Ni kama mkate wa kila siku, ni riziki yako ya kila siku. Ukiamka useme sitaogopa na siogope, na neno lake linasema usiogope. Kila uamkapo kila siku mwambie sitaogopa. Ni neno la Bwana linakuambia usiogope, kwa kuwa waweza kukutana na yale ya kuogopeshayo. Kama yapo ya kuogopeshayo kila siku, tumia neno moja, sitaogopa. Mpaka mwaka unaisha, mwaka wa kushangaza, unasema sitaogopa. Haleluya. Usienende kwa kuona. Watu wengi wanataka waone, watu wengi wanataka kuona matokeo. Nataka nikwambie matokeo ni yale uliyokuwa unayawaza, ni maamuzi yako uliyokuwa unayawaza huko nyuma. Umefanya maamuzi, matokeo yamezaliwa. Sasa usienende kwa kuona, usitake kuona matokeo mapema, enenda kwa imani. Ukitaka matokeo kabla ya kuamini, sio rahisi ukafanikiwa. Tusome Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 7.
Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 7. Maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona.
Maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Kwa maana nyingine, kusema kuwa mazingira haiwezekani kufanya jambo hili, kuwa mazingira yamenibind au yamenizuia, ila imani chanzo chake ni kusikia neno la Mungu linasema nini, kwamba tusienende kwa kuona au kwa kusikia. Hatuenende kwa kuona, ila kwa kusikia neno la Mungu au neno la Kristo ndio linaloweza kuzaa ujasiri, ushujaa na kuyaendea yale makubwa tunayotaka kufanya au tunayotakiwa kuyafanya. Paulo alisema Wafilipi 4:13, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Unayawezaje mambo yote kabla hujayaweza? Maana yake ni imani inayomwezesha kusema kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ni vema kutoangalia kwa macho mazingira yako, watu ulio nao, katika ile jamii ulionayo, na kuangalia ugumu badala ya kuangalia uwezekano wa kutenda lile jambo ambalo Mungu amesema usiogope kulitenda. Na Mungu anataka kuona watu ambao wako tayari kufanya mambo yale ambayo amewaagiza wayafanye kwa ajili ya kujenga ufalme wake, taifa lao na kanisa lake ambalo amelijenga juu ya mwamba, wala milango ya kuzimu isilishinde. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, leo toka katika hali ya woga, mashaka, kuogopa. Mungu akubariki sana.